Mwanangu, haya ni mapito tu ya dunia. Sikuwa na nia mbaya kutoka kwenu, lakini mimi nimewachukua tu ili niwape maisha mazuri, niwalee katika maadili mema, muishi pazuri, lakini pia mpate elimu itakayoweza kuwasaidia katika maisha yenu. Nisameheni bure wanangu.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Du, sikutegemea kabisa kama nitamkuta katika hali ile, na ni kweli sikumtendea haki siku ile. Hakuwa sawasawa kiakili.
Gerard, mbona unajinamia? Kuna shida?
Mambo yako sawa. Mambo yako sawa kabisa bro.
Mambo hayako sawa vipi wakati umeniambia unaenda kukutana na mwanamke wa ndoto zako ambaye unampenda? Shida ni nini?
Mambo yakuwa kama nilivyokuwa nafikiria. John, kuna kosa kubwa nimelifanya wakati nakutana naye, na sidhani kama anaweza kunisamehe kwa hilo.
Usijali ndugu yangu, ukiona hivyo mwanzo wa mambo ujue mwisho wake ni mzuri. Try to relax, kila kitu kitaenda sawa. Sawa ndugu yangu.
Baba, mimi nafikiri kuendelea kungojea majibu kutoka kwa watu ambao tunashuku na wenyewe ni sehemu ya tatizo lile ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hata huyo Nesi Helen sidhani kama anaweza akaja kwa wakati na akatupa kitu cha maana, kwa sababu na yeye ni moja ya tuhuma zile.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Si wazo lako ni nini?
Maana yangu ni kwamba sisi ndio tunatakiwa tufuatilie kuliko kukaa tu na kungojea kwamba wale watu wanaweza kujileta. Mimi nawafuata kule kule ili nikajua undani wa tatizo hili.
Si wazo baya, na uhakika watakupa ushirikiano.
Hata wasipofanya hivyo, lakini naamini nitagundua kitu wakati nazungumza nao.
Sawa, nenda, ila wanawajua wahusika wakuu Rogers na mke wake.
Sawa, wacha niende.
Nani? Ingia, mlango uko wazi.
Lydia binti yangu, mbona unakuwa hivi? Au hujafurahia makazi haya mapya?
Unataka niweje baada ya mikasa yote ile na inayoendelea? Nicheze mziki ama niimbe gospel wakati moyo wangu hauko hapa?
Sina maana ya kwamba unatakiwa kufurahia mwanangu. Na mimi najua kwamba hali hii sio kawaida, lakini nimelazimika kufanya hivi ili nisiondoke na deni.
Kwa hiyo hapo nahisi umelipa deni. Ni deni lipi tulilokukopesha sisi lenye thamani ya uhai wa mama yetu?
na lenye riba ya kututenga mbali na baba yetu. Wewe ni mbaya, wewe ni mbinafsi, unajijali wewe tu na mke wako, haujali watu wengine kabisa. Mlemavu aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto wamsaidie katika maisha yake. Wewe ni mbaya, huna huruma kabisa. Alafu kisha unasema unalipa deni. Ni deni lipi hilo? Haya ndio malipo ya kutuiba na kutuulia mama yetu, na kisha kuja kutumia kujifanya wewe baba yetu. Huoni hata aibu? Unaupasua moyo wangu, unatonesha kidonda kilichokuwa tayari kupona. Umekuja kunichokoza umchumbani ama umekuja kufanya nini? Baba, wewe mbaya sana, sikutegemea kabisa. Nahisi kama nitaamka, yaani naona kama nimelala nitaamka, wenda bado niko kwenye usingizi.
Lydia mwanangu, najua ndio maana kwa sasa hakuna kitu kingine kutoka kwako na kwa kaka yako zaidi ya kuhitaji msamaha wenu. Nimewakosea sana mwanangu. Haya ni mapito tu ya dunia. Sikuwa na nia mbaya kutoka kwenu, lakini mimi nimewachukua tu ili niwape maisha mazuri, niwalee katika maadili mema, muishi pazuri, lakini pia mpate elimu itakayoweza kuwasaidia katika maisha yenu. Nisameheni bure wanangu.
Karibu nakuja. Hii we tena.
Nimejisikia tu kupita hapa sasa hivi, alafu nyendo zenyewe sio nyingi, nikaona angalau nipitie hapa tupige pige story kidogo, tubadilishane mawazo.
Hata hivyo mama hayupo, hata ukiingia ndani hakuna majibu utakayopata zaidi ya yale niliyowapeni.
Sio mbaya kwa sababu nimejisikia kupita hapo, ukizingatia tupo kijiji kimoja hapa, si ndio? Alafu sio lazima mama awepo. Kwa hiyo nikaona angalau nije hapa tupige pige story, tubadilishane mawazo, tuongee maneno ya hapa na pale, pengine katika hayo maneno tunaweza tukapata hata machache tu ya msaada.
Sawa, ila
Haya, kuna nini hapa kinachoendelea?
Shikamoo.
Marahaba.
Nesiele ni bila shaka kama sijakosea.
Ndio mimi.
Wow.
Na wewe ndio nani mwenzangu?
Kwa sababu umeshafika ni vyema ukanikaribisha ndani, alafu kule ndani nitajitambulisha. Na bila shaka kabisa umeshapata taarifa za ujio wetu hapa.
Hawa ndio waliokuja mwanzo?
ndio hawa mama, lakini muda huu kaja peke yake.
Okay. Karibu ndani. Karibu.
Mama, unaniumiza, unanisuka kwa nguvu.
Hebu tuwe na wewe mtoto wa kike nikusuke upendeze. Wewe unajionaje kuwa unaenda shuleni huko hivi? Umekuwa kama vile huna wazazi.
Taratibu basi.
Mtoto yule. Haya, basi tulia nisuke hichi hapo kizuri. Nimalizie.
Vipi, kuna jipya huko?
Hapana. Yaani pengine ningejua kwamba kwa hali hii ingejitokeza, huenda hili tatizo ningekufa nalo tu.
Lakini mimi sioni hata kinachokusononesha. Kwa sababu kama ulichowaeleza ndio ukweli wenyewe. Sasa kinachokusikitisha ni nini?
Yaani huwezi amini mke wangu, hata ule upendo Lydia aliyokuwa nao kwangu sasa hivi siuoni hata kidogo. Yaani mimi nimegeuka kuwa kama adui yao.
Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh.
Na wewe unapenda kujisononesha mme wangu. Kama wanafanya hivyo na tumewalea, ni kiasi gani wameonyesha hawa ni watu ambao hawana fadhila kwetu. Hebu kaa utulie hapa, tulee mtoto wetu. Hawa wasiotaka fadhila achana nao.
Ndiyo kijana, nilisikia kuwa mlikuja hapa kumtafuta mtu ambaye anajua tukio zima lililotokea miaka 20 iliyopita, lakini kuangalia kwa umri ulionao sidhani kama ulikuwepo kipindi hicho.
Ya, ni kweli mimi sikuwepo, lakini kwa kuwa na mimi ni miongoni mwa watu waliokuja hapa, basi nikaona ni vyema kuja kusikilizia.
Mnayemtaka ni nani na kwa sababu ipi?
Ya, maana hata mimi nashindwa kuelewa tangu wakati ule mnachokitaka haswa ni nini. Maana nilijaribu kuwadadisi, hamkuwa wazi.
Basi nitaliweka wazi ili muweze kuelewa. Kuna yule mzee ambaye Mwenyezi Mungu alimuumba tofauti na binadamu wengine, kwa maana ya hana mikono. Tangu kipindi hicho akisaidiwa na mtu na mumewe, walimleta katika hospitali hii ya kijiji. Alikuwa akihitaji kujifungua, na kwa bahati mbaya sana inasemekana watoto wale walifariki pamoja na mama yao. Basi tunahitaji kumpata daktari aliyekuwepo kipindi hicho ili aweze kutufumbulia fumbo ambalo limeishi kwa miaka 28. Na ni wewe pekee ambaye unaweza ukatusaidia kujua daktari huyu yuko wapi, ama pengine unaweza ukawa unajua nini kilichotokea siku hiyo.
Hivi kaka, baada ya kuwapata watoto wako bado una huzuni ile ile?
Na
Mimi nilidhani kwa sasa utakuwa na furaha sana ndugu yangu.
siwezi kuwa na furaha, maana naona kifo cha mke wangu kama kimeanza upya.
Ni sawa, hata mimi baada ya kuwaona watoto wako niliingiwa na simanzi ile ile, lakini hayo yalikushapita. Hata kama tutaujua ukweli, ukweli ni kwamba Kalekwa hatunaye tena.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka tufanyaje?
Mimi nachotaka ukifanye ni wewe kuwa na mahusiano mapya na watoto wako, maana ndio tumaini kubwa aliyokuletea Mwenyezi Mungu kwa sasa. Acha kuwa na misimamo. Ubovu wewe una misimamo sana kaka yangu. Uking'ang'ania jambo umeng'ang'ania kabisa. Nitashindwa kukushauri sasa, nitachoka.
Mpaka hapo sijaelewa. Tukio lililopita miaka mingi leo linakumbushwa, wakati ni umri wa mtu.
Ni kwa sababu sasa hivi ukweli unahitajika zaidi ya muda mwingine wote,
Kaka, umelielewa swali la mama? Kwa nini iwe leo isiwe siku zingine zilizopita?
kwa sababu watoto wale hawakufa kama baba yao walivyoaminishwa. Hivyo basi watoto wale na baba yao wanahitaji kujua ukweli huo.
Samahani, sijakuelewa.
Mimi ndo kabisa sijaelewa.
Sawa, mtanielewa tu. Na kwa sababu mnayeongea naye hapa ni mmoja wa mapacha hao, kwa hiyo basi mapacha hao pamoja na baba yao wanahitaji kulijua tukio hilo na ukweli wote.
Ina maana ni wewe?
Tuambie.
Ya, ndio mimi na dada yangu mtamuona muda sio mrefu yupo.
Sawa. Sasa umenitoa wasiwasi.
Naweza nikakaa nikatafakari na nikaongea na wenzangu tujue jinsi gani ya kumpata dokta.
Kwa hiyo nataka kuniambia unamkumbuka?
Nikitulia na kutafakari sawa sawa, naweza nikakumbuka, ingawa sitaweza kutoa jibu la moja kwa moja.
Basi kama hivyo ni hatua kubwa hii. Basi mimi naomba nisiwachoshe. Nisiwachoshe kabisa. Naomba niwaache, niondoke. Asante sana mama.
Karibu tena.
Haya, karibu.
Nashukuru. Haya.
Ingine ningejua kwamba kwa hali hii ingejitokeza, huenda hili tatizo ningekufa nalo tu.
Lakini mimi sioni hata kinachokusononesha, kwa sababu kama ulichowaeleza ndio ukweli wenyewe. Sasa kinachokusikitisha ni nini?
Yaani huwezi amini mke wangu, hata ule upendo Lydia aliyokuwa nao kwangu sasa hivi siuoni hata kidogo. Yaani mimi nimegeuka kuwa kama adui yao.
Na wewe unapenda kujisononesha mme wangu. Kama wanafanya hivyo na tumewalea, ni kiasi gani wameonyesha hawa ni watu ambao hawana fadhila kwetu. Hebu kaa utulie hapa, tulee mtoto wetu. Hawa wasiotaka fadhila achana nao.
Hivi huyu ana maana gani kunitumia SMS ya namna hii? Ina maana anataka kujiua au anataka kusema hakuna kosa alilofanya? Kama ni hivyo, kwa nini mama yake aniambie vile na sura yake haikuonyesha kama alikuwa anatunga uongo? Yawezekana mama yuko sahihi. Pengine ningempa nafasi ya kujieleza nikaujua ukweli wenyewe. Maana kama atachukua maamuzi mabaya, nitaishia maisha yangu yote nikijilaumu. Ngoja nisicheze bahati hii. Yeah.
Mme wangu, Waswahili wanasema akunyimae kunde akupunguzia mashuzi. Sasa pamoja na neema yote uliyowapatia, lakini bado hawataki. Sasa wapo unafadhaika nini?
Mama Linda, mke wangu, mazoea mama. Hawa watoto tumeishi nao miaka mingi kwa upendo.
Sawa, hata kama tumeishi nao kwa upendo, lakini ndio hivyo hawataki. Sasa wewe unakwazika nini? Achana nao.
Linda, hebu niletee simu hiyo.
Naona ni kaka Michael anayepiga.
Michael anataka nini tena?
Ndio msikilize kwanza. Nahisi ni yale yale kama yale ya dada yake.
Halo Michael, kuna nini tena huko?
Huku kuna habari, sijui niseme ni njema au nimepiga hatua kubwa kuhusiana na jambo lile lile la yule daktari.
Habari njema kuhusiana na daktari. Unamaanisha nini?
Nilifanya safari tena kwenda kwa Nesi Helen na nilimkuta Nilivyomweleza kuwa mimi ni mmoja wa watoto waliopotea na kutangazwa kuwa walifariki, alionyesha nia ya kutuonyesha yule daktari.
Nesi Helen ameongea kwa kinywa chake kwamba anaweza kumpata Dr. Kuria.
Kasema hivyo hivyo, ingawa alikwepa swali langu kulijibu kuwa anafahamu alipo huyo dokta. Lakini dhahiri kabisa ukimwangalia muonekano wake na jinsi anavyoonekana, ni dhahiri, sina shaka kabisa na anajua anapoishi huyo daktari.
Michael mwanangu, kazi nzuri sana hiyo. Nini kinachoendelea sasa?
Mimi nafikiri mzee, kama utaweza kufanya safari kesho asubuhi kuja huku tuunganishe nguvu ili kuweza kufuatilia ukweli uliobakia, itakuwa ni jambo jema sana na nitafurahi mno.
Nitafanya hivyo baba. Nikutakie jioni njema. Asante sana mwanangu Michael.
Asante, nashukuru sana baba.
Vipi? Nimesikia kama unamwongea Dr. Kuria.
Mama Linda, Michael amefanikiwa kumpata Nesi Helen. Na Nesi Helen yuko tayari kutupeleka kwa Dr. Kuria. Nadhani sasa ni wakati wa wao kurudisha imani yao kwangu. Asante Mungu.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi